Baby.
Ati baby?
Mbona unashtuka nini? Si ni mama?
Baby tena?
Si Zuri ni mama.
Sema, sema
Zuri. Zuri ni mbaya.
Achana na yeye.
Unajua
Tunaweza ongea, tunaweza ongea.
Ngoja, Zuri, kaa hapo. Unaenda wapi?
Tunaweza ongea.
Unaenda wapi?
Zuri, unajua ndugu wangu.
Tunaweza ongea.
Achana mimi Ayana.
Tunaweza ongea.
Zuri, yani wewe unajua vizuri sana huyu ni ndugu yangu na bado uko na mahusiano na mimi.
Bro, nikongea.
Wewe unaniongea.
Bro, ni msipo. Unajua wewe ni kubwa sana.
Hapana, nataka kupigana.
Watu wangu sasa mimi nitaingilia tu.
Achana nini vita? Hebu tutaongea, tutaongea.
Amka, amka.
Bro, achana mimi.
Achana na yeye.
Mwache.
Mwache.
Nitaingilia wapi?
Bro, ni kulia manzi.
Mwache.
Bro, ni kulia manzi.
Mwache.
Na wewe fahamu mjinga ndio anafaa kupigwa. Bro, achana mimi. Achana mimi. Achana mimi.
Mwache. Tutaongea, tutaongea.
Mwache. Mwache.
Mwachilie.
Mnapigania nini? Mnapigania nini?
Zuri yani Zuri ni mchezo wangu.
Tutaongea, tutaongea.
Ayana Ayana get out of this Ayana.
Tutaongea. Tutaongea.
Ayana.
Pia wewe umekuwa ukijua kwa ndugu yangu ana date na Zuri. Unaweza kuwa ukiniambia.
Hebu achana na Ayana.
Wanawake
Wewe ndio unaongea unajua kama nakupenda wewe. Unaongea unajua kama nakupenda.
So hivyo ndio unaongea. Simtaki.
Zuri na Hakimu wamedate for how long? Na usijaribu kutudanganya, usitudanganye, umedate for how long?
Ayana, ni wewe unaweza kuelezea ukweli sasa.
Mimi nimejua watu wamedate for 2 years now.
Yes.
Na wewe ulikuwa unajua huyu?
Huyu nilikuwa namuona anakuja, like mi nilikuwa naona kama ni friends tu, hakuna kibaya vile. But sasa venye amefika namuita babe ndo nimeshtuka. Juu most of the time akija kwa nyumba hapa, maybe nimetoka nimeenda biashara zangu, nikirudi naweza wakuta wawili wamevibe pale sitting room, so sijui mengi yenye ilikuwa inaendelea without my presence.
Mbona hujaniambia?
So sikuwa sure, azina kuonyesha like wako kwa mapenzi, unaona. Mi all this while nilikuwa najua ni wewe.
Alikuwa anakuja anakaa wapi?
Anakaa sitting room pale.
Na chumba cha kulala?
Chumba cha kulala nani hajai lala huku na sisi. Anakuja tu anatembea na anaenda. So mi sikujua maybe iko deep vile.
Na huyu kila siku alikuwa analala nyumbani?
Ndio, alikuwa analala sometimes kama atarequestiwa na friend ananiambia tu I'm going out. So mi sikuwa namuuliza mengi vile kumchimba nenda out na nani. So nabaki tu kwa nyumba, anakuja baadaye.
Yaani hivyo ndo
So maybe Zuri utueleze ukweli. Juu hata mimi nimeshtuka.
Ayana, sijailala kwa hii nyumba. Ayana, friend mgani anafanyanga beshte yake vitu yenye mimi nifanyia huyu manzi? Beshte mgani? Ushaona ubeshte wa boy na dem imekuja imekuwa close hivyo.
Najua nimekuwa nikitumia ndugu yangu pesa hapa.
Eti mimi najuanga ni beshte yake tu.
Each and each time. Alikuwa akinipigia, bro, nimekwama, bro, niko hivi, bro. Mimi namtumia pesa. Nikifikiria namsaidia. Kumbe hiyo pesa amekuwa akitumia akipeleka mke wangu wapi? Out.
Bro, mke wako nini?
Kumfurahisha huko nje.
Girlfriend yako ni mke wako? Acha kuita demu yangu mke wake.
Unajua vizuri tuko na mtoto naye.
Unajua kuna mtoto pamoja?
Unajua tuko na mtoto naye.
Bro, ushaituambia kama uko na Hakimu aje tuambia hata kama anakuwa na mtoi.
Hajai kuambia kama kuna mtoto.
Mi Zuri ushaniambia uko na mtoi?
Ushamuuliza?
Ushaniambia? Zuri hajai niambia kama ako na mtoto. Hajai niambia. Na bro na wewe ushaileta mtoi home? Mama anajua uko na mtoi? Mzae anajua?
Najua nyinyi ni ma brothers na kitu moja nitawaomba ni msipigane kwanza. Like msipigane. Nyinyi ni familia, huyu ni mke, mtu ambaye alikuja tu kwa maisha yenu katikati. Msikosane kama ndugu eti kisa mwanamke. Maana mtajuta tu kwa sababu nyinyi ndio mtaishi pamoja. Si kama mnanielewa.
Bro, siwezi pigana juu ya dem ama mshenzi, but kitu inaniuma ni sacrifice nimetoa juu ya huyu dem. Nimesacrifice a lot.
Sacrifice na pesa zangu.
Si hata doo zako peke yake. Manzi hadi mimi sikuwa nalipa shule, napewa doo, nachukua help, nachukua loans ndio nisaidie huyu mdem.
Alikuwa anataka aje like hiyo pesa ulikuwa unapewa ulikuwa unapeleka wapi? Unapewa pesa na watu wawili ambao ni ndugu. Pesa ulikuwa unapeleka wapi?
Hii ni malaya, pesa malaya hizi kusaidia. My excuse yenye hakuna
Ulikuwa unapeleka wapi pesa? Sikuwa nakutumia pesa? Nijibu. Sikuwa nakutumia pesa.
Very innocent, hata hajui kuongea.
Si unijibu. Waeleze hapa. Sikuwa nakutumia pesa.
Ayana, you must have been together. Tell us something.
Okay, Ayana, njoo ulikuwa unakaa naye. Sikuwa na alikwambia alikuwa anamtumia pesa. Hiyo maisha inatoka wapi na afanyi kazi?
Pesa ulikuwa unatuma, yeah, tulikuwa tunanunua food tu ndogo ndogo hivi, but sasa singeweza muulizia zaidi juu ni zake, unaona?
Iza bro, itakuwa fiti.
Like hajai kuwa open vile aniambie ukweli wake.
Ni nini usha lack? What have you ever lacked in your life? Si ulikuwa unaniitisha kitu na nakupea. Ni nini kingine unatafuta?
Unajua bro, Ayana ni partner wake kwa crime. Ayana amekuwa anamficha all this while cause alikuwa anajua pia na benefit. So umeona venye anamtetea? Unasikia venye anamtetea? Hizi doa alikuwa anakula wote. Mimi hadi bro mimi sioni story tunaweza endelea kuongea hapa. Siwezi taka bro wangu awe mtu kama huyu. Siwezi taka. Siwezi.
Wewe umekuwa naye kwa muda gani?
Sasa hii naweza sema it's almost 1 year and maybe some months. Nimekuwa na huyu dem.
One year and some months.
Na hajai niambia.
Hey.
Wewe Zuri, wewe unafikiria kitu unafanya ni mzuri? Your name is Zuri but yourself.
Sasa amenyamaza, hawezi ongea.
Now two brothers are here fighting.
Sura ni mzuri lakini tabia. Tabia ni mbaya, roho chafu kama nini. Bro, mimi sioni biashara niko nazo hapa kwa sababu hakuna kitu tunaongea hapa. Tunaenda tukiongea nini? Na huyu manzi mshenzi huyu.
Nipatie namba yako nitakutafuta kando. Is that possible?
Si nitakupea namba.
Shika.
Nikia hapo.
Yaani
Watu kama ndio wanafanyanga watu wanajiua, mtu ana commit suicide.
Nikie namba nitakupigia. Uko na simu yenyewe hapa, lazima ni confirm kwanza kama inaingia.
Ndio hiyo.
Sawa. Tutaongea.
Hata hii wiki niko.
we?
Iza bro, si nini? Enda tu tulie, nitakutafuta.
Ni venye tuko kwa kamera. Ijaisha. Ndio ijaisha.
Eh?
Nitakutafuta bro. I feel you.
Yaani mimi nilikuwa nimeamua kuita ndugu ili aweze kuja kutusikiza. Kumbe pia mimi nilikuwa ni
Wewe mbona hukuambia ndugu yako umefika Kenya?
sikumwambia kwa sababu nilikuwa nataka ikuwe surprise.
You wanted to surprise him ndani ya nyumba. Because at the airport we saw you, wewe na the lady mnapita tu kando. Akatuambia you are very busy.
Yeah, actually nilikuwa I was busy. I wanted to come here, we relax, we have a good moment. Then I tell my people I've arrived. I'm already in Kenya.
Do you know that you are the one who of course all the chaos are happening? You and
Me or her.
both of you. You are dating someone else. You shifted to her.
Hata unaweza pata hii tabia ni yeye ameniambukiza.
Later he shifted to me.
Unaweza pata hii tabia yenye nilikuwa ni ndio aliambukiza, unaweza pata she's the main cause here. Because mtu akifanya mambo yake bila mtu mwingine kujua, maybe sijui kama unajua ni kama laana. Niseme tu hivyo.
So nani hapa amelaaniwa?
Ni yeye hapa. Ni yeye. Ndio mimi nilikuwa mzuri. Me I was good. Mambo yangu yalikuwa sawa.
Zuri, can you say a word? I think hata mimi itabidi nimeondoka watu wangu because now this is bullshit. Yeah. Hii ni tabia gani sasa? Ni tamaa ya nini unataka? Two brothers. Yeah? Now they are almost killing each other because of you.
I think that serves him right. Juu alitusaliti. Yeah.
What about the other brother now?
Is innocent.
Yeah.
For him inaweza kuwa ni sawa, ni adhabu yake na yule mwingine.
Why did you involve me? Wewe ulikuwa ni mdogo. Vile wewe ni mzee kwako unamshindia mwaka. Hukuona hiyo? Hmm? Siku hizi tabia ni kunini na vijana wadogo?
Kwanza
Na una smile, una smile nini?
Mlikuwa mnapanga nini hapa ndani? Mimi mlikuwa peke yenu, mlikuwa mnapanga nini?
Sisi tulikuwa tunaongea. We are having a discussion.
What type of a discussion?
We were talking, settling things. Tulikuwa tunasuluhisha mambo.
So far mmesuluhisha nini?
We were on the wakati tulikuwa tunaongea wewe ukaingia. Ukainterrupt.
So mlikuwa mnaongea nini?
Tulikuwa tunaongea ni nani walikuwa naongea alafu mimi nichague ni nani nilikuwa nataka.
Sasa Ulishachagua?
Alafu nyinyi mkaingilia. Nilishachagua lakini mtu nimechagua kama hivi ndio anaweza fanya. No. Simtaki tena.
Ndio watu wangu mimi Just feel like I should just leave all of them here.
Simtaki.
Fanyeni hivi, mimi nitawaacha huku. Si huku ni kwenu?
Tafadhali.
Nyinyi pangeni mambo yenu.
Ukienda kama unaweza enda na mimi hata sioni kama enda naye tu.
Niende na nani? Nani?
Ya, enda na Zuri. Mimi simtaki.
Nimpeleke wapi? Mimi mtu nilikuja naye ni Diana na alishaenda.
Kama unaweza chukua Zuri muende naye pia nitakuwa sawa. Na Ayana pia. Ibaki tu peke yangu kwa sababu
Fanyeni hivi kuwasaidia rahisi na kuwekea hii mic na yako na mic nyingine. Na wapea dakika chache muongee.
Ni tuongee nini sasa?
Ah, nishaweka nini kama mtaelewana ni sawa, kama mwelewani nichukue mic yangu niende. Director wangu nichukulie hiyo. Hiyo ni wacha niangalie kitu.
Yaani Ayana.
So Zuri, umeamua aje?
Haya.
Nini?
Kati yako na yeye.
Yaani Ayana, mimi hata nimeshtuka. Mimi nilikuwa nafikiria ananipenda, kumbe hata anipendi. Yaani umesikia vile amesema hapa? Amesema aje? Hata hakuwa ananipenda. Surely what's that?
Hata mimi nimeshtuka.
Yaani it was all a fake. Hata kunikujia kwa airport. Yaani ukafanya nikakosana na Diana.
Umeona sasa una regret.
Na
Sasa ukafanya ukakosana na Diana.
nimefanya nikaacha nikakaa na Diana because of you.
Wewe mwenyewe- Wewe mwenyewe unajijua wewe mwenyewe unataka wasichana watatu. Una expect nini?
Ndio, lakini Ndio mimi niko na makosa, yes. Lakini nikaamua wacha ni settle na mmoja. Na nilikuwa hata tuongee na mambo tungesuluhisha na ingekuwa hivyo. Sasa wakati unasuluhisha ndio sasa mambo yanaendelea yakiharibika. Yaani huko unajua ni ndugu yangu? Huko unamjua? Nijibu, huko unamjua ni ndugu yangu? Hata sijui tunazungumza nini Ayana, kwa sababu yeye mwenyewe amesema kuwa hanipendi.
So unapenda nani?
Unampenda, si ndio? Unampenda ama bado pia unamchezea kama mimi? Tujibu Ayana, muulize hiyo swali.
Hiyo swali ni ngumu. Lazima nikae tu chini nijifikirie.
Ujifikirie, yani uko nafikiria ukifanya haya yote uko nafikiria.
Wewe ulikuwa unafikiria? Wewe ulikuwa unafikiria?
Wacha kuniuliza swali mimi.
Ai, Usiniulize maswali.
Wewe uko nafikiria. Mimi ni mwanaume. Lakini uko nafikiria.
Wewe ni mwanaume.
Ndio.
Mwanaume inamaanisha nini?
Mimi ni mwanaume. I can do what I want. If I want to be polygamous, I can. I can. Mimi ni mwanaume, lakini wewe ni nini sijakupa? Ni nini kwa hii dunia sijakupa? Nieleze. Nini sijakupa kwa hii dunia? Pesa na kutumia kila siku.
Lakini Zuri, si unajua mtaka vyote ukosa vyote.
Pesa ninakupa Zuri.
Nilikuambia ukuwe careful, hii kitu inaweza leta shida. But sasa unaona penye imetufikishia.
Ayana, Ayana. Ayana.
Yeah.
Unaona?
Okay. Ni sawa. So umeamua aje?
Mimi simtaki.
Itabidi.
Mimi Zuri, mimi simtaki.
Lakini mwanzo ulikuwa unafikiria nini kudate sisi wote marafiki? Ni nini nilikufikiria?
Ni hata unaweza pata huyu mwanamke, unaweza pata ni kuniroga niniroga ama sielewi. Now is the time I'm coming right on my senses. Sielewi kabisa.
We.
Unaweza pata yeye alifanya, kuna mazungu umba alifanya. Wewe si ulikuwa unaona tabia yake hapa? Alikuwa akicheka. Si ulikuwa unaona?
Niliona.
Hata akisema hapa alikuwa na boost akisema nipendi.
Maybe sasa HK atatusaidia hapo.
Wa?
Sasa wacha nikae hapa katikati yenu. Mnataka niwasaidie aje? Wewe kama wewe nikusaidie vipi? Wewe kama wewe nikusaidie vipi?
Mimi sina issue, lakini shida ni Diana, Zuri na brother wa Hakimu. Sasa unajua amehatika sana. By the way, I feel for him.
Okay.
So sijui suluhisho itakuwa gani ndio watu at least kila mtu aridhike.
Najua ndugu. Najua
Nimekusikia.
nimekuongelesha vibaya.
Ndio unaanza kuregret.
Mimi nashuku mwanamke. Kuna kitu alikuwa amenitia.
Akitoa fahamu. Unakumbuka nikikwambia huyu mwanamke atakuweka pabaya? Do you remember my words?
Hey, wa?
Do you remember? I told you mwanamke atakuweka pabaya. Ukaniona kama mimi ndio mbaya sasa.
Mimi simtaki.
What I advise you.
What I will want, what I will want. Nisaidie, sijui kama itakuwa possible.
Nataka nikusaidie nini?
Nisaidie. Niweze kuomba msamaha kwa Diana. Najua nimemuumiza. Na mimi ndo niko na makosa.
Okay.
Kama unaweza ongelesha Diana, kama tunaweza ongea, muongeleshe tuongee. Tuone vile mambo itakuwa.
It's okay. I've heard you. Nitamuita, nitamuongelesha, lakini kitu moja nikwambie, I cannot guarantee you eti mtarudiana. You've hurted that lady enough. Na mimi kama mtetezi wao wa haki, I will not allow that.
Tafadhali bro.
But I'll bring her. Ukimanage kumconvince, it's okay. Sio ni sawa?
Sawa.
So from here mimi mtaniruhusu niende. Sijui mnabaki hapo wawili, mwenzenu ameenda wapi?
Hapana.
Amesema ametoka, ameenda.
Ametoka, ameenda kujifikiria.
Ni shida yake, aende kwenye anaenda.
By the way, unafaa uite hadi huyo Diana juu hata mi sijafurahia. I feel guilty. Mi nimekuwa na makosa by the way. Huu muda wote nimekuwa nikijua kenye inaendelea, but yeah.
But you've been quiet. Mbona umekuwa unanyamaza?
Unajua nilikuwa naona sasa nikiwaambia wataumia kiasi gani. Unaona, that was my worry. Nikaamua ninyamaze, but sasa sikujua itafika mpaka hii extent.
Unajua ni heri uambie mtu ukweli. Wacha imuume lakini umemwambia kweli.
Ukweli.
Kuliko unyamaze mpaka ikuje unataka watu wauane ndio useme nilikuwa najua ulikuwa unapanga kuua mtu.
Yenyewe nilifanya makosa.
So I will help each and every one of you. I will, but niko na condition. Nikiwaita mnaitika. Nikiwaambia kujeni huku tufanye hivi na hivi mnakuja. Hiyo ni sawa?
Ni sawa.
Kwa sababu nikiwaita mwanze kunisumbua mimi nitaachana na nyinyi. Mtu alinitafuta ni Diana. Nita make sure she is comfortable na ninyamaze. But I'm free to anyone. Sawa?
Sawa.
I'm sure kuna mahali penye umefinyika na hutaki kuongea. Find me in person, let's talk. I will give you my number. I have your number. I'm sure kuna kitu yenye uko nayo personal. Meet me in person, let's talk.
Okay.
Sawa sawa. Watu wangu wananijua vizuri. Na najua watanisaidia, wataniguide. My people, hawa ni watu wenu bado. Mtu anaweza kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa. Kufanya kosa sio kosa kulingana na mimi. Nitawasikiza. So I'll call you maybe tomorrow or day after tomorrow. We sit down, We'll try to figure out what we can do. Is that okay?
No problem.
So you'll give me my mic, or you wanted to shake my hand, it's okay. I will nitawasaidia. Sawa sawa.
Okay.
Give me my mic so that I can do. Watu wangu napenda sana. Tuko kwa bedroom ya wenyewe. Sasa hapa mwenye alikuwa kwa hii nyumba hayuko hapa ndani. Hii nyumba mnakumbuka vizuri, tuliona vitu huko za kichawi chawi. You know guys, I beg to go. I will call you. I'll give you my number or I'll take it from somewhere.
Okay. No problem.
Same to you. Tutaongea, we'll see what to do. Sio ni sawa?
Sawa.
I think I can leave you to finish.
Okay.
Si ndio?
Okay.
You finish your things. Director wangu, let's go. Thank you so much.